Tulivyomuingiza ultrasound akagundulika ana mapacha wawili,
Mwanamke mwenye changamoto ya afya ya akili, mwenyeji wa kata ya Matembwe, halmashauri ya wilaya ya Njombe, amefanikiwa kupata watoto mapacha wawili ambao kwa sasa wanaendelea vizuri.
na mpaka sasa watoto hapa wako hapo wanaendelea kulelewa.
Grace Kielewa ni mhudumu ngazi ya jamii kijiji cha Wanginyi. Amesema awali baada ya kugundua mwanamke huyo amepata ujauzito, alijitolea kumfikisha kituo cha afya kupata vipimo na kuonekana ana mapacha wawili. Amesema waliendelea kumhudumia mpaka alipojifungua na kurudi naye nyumbani, ambapo pia baadaye waliweza kuchukua jukumu la kumpokea watoto hao na kuwafikisha kwenye kituo cha kulea watoto yatima ili watoto hao waendelee kupata malezi kutokana na changamoto alionayo mama yake. Viongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake UWT wilaya ya Njombe wakiongozwa na mwenyekiti wa jumuiya hiyo Beatrice Malekela wamefika kituo cha Tumaini Ilunda wanakopatiwa malezi watoto hao ambao kwa sasa wana umri wa miezi 6 na kushuhudia wakiwa na afya njema, ambapo wameweza kutoa mahitaji kwa ajili ya watoto wanaoishi kwenye kituo hicho.
Mimi nikajitolea kumpeleka kwenye kituo cha afya kushirikiana na mtendaji wa kijiji cha Wanginyi kuhakikisha kweli ana ujauzito. Ni kweli tulipofika kwa wahudumu wa kituo cha afya Lupembe wakagundua ana ujauzito. Nilipompima awamu ya kwanza nilimpeleka kliniki nikarudi. Nilivyorudi kwa awamu ya pili waganga wakanishauri ya kwamba tumuingize ultrasound. Tulivyomuingiza ultrasound akagundulika ana mapacha wawili. Akanielekeza bwana, nikasema asante, yote sisi tunayapokea. Tukaendelea kumfuatilia mpaka siku ya kujifungua, akajifungua salama, tunamshukuru Mungu, na mpaka akapata watoto wawili. Tulivyopata wale watoto wawili, tukaendelea kumhudumia siku mbili tatu, tulivyorudi naye nyumbani. Alipofika nyumbani siku ya kwanza leo, siku ya tatu akatoroka saa 6 usiku, akaacha watoto wanalala kitandani. Nikapigiwa simu na afisa kusema watoto ameacha kitandani, yeye ametoroka. Kwa hiyo siku ya pili ya tatu tukachukua jukumu na mtendaji wa kijiji kumpigia afisa ustawi wa wilaya kwa ajili ya kutusaidia namna gani hawa watoto wanaweza wakafika kwenye afua ambayo ikasaidia. Tunamshukuru Mungu, afisa maendeleo wa wilaya akatutafutia afua ya kusaidia watoto ambaye ni Tumaini, ambapo hapa tulipo kwenye kituo cha Masise tunamshukuru Mungu, na mpaka sasa watoto hapa wako hapa wanaendelea kulelewa. Mungu abarikiwe kwa kutupokea hawa watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.